Hello vipenzi vyangu vya kipindi cha Pika na Saumu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Recipe yetu ya leo ni ya mkate wa mayai jamani, mkate wa mayai. Mnaona ulivyokuwa mzuri, mlaini kabisa mkate, mtamu hata ukiula. Je, wajua mkate huu unaandaliwa vipi? Makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa nitaweka mayai 5 kwenye bakuli langu. Nitaweka sukari nusu kikombe. Kikombe hichi ndio nitapimia na unga kabisa. Vanila yangu mimi imeisha, kwa hiyo nitatia tu hii kidogo, lakini vanila itakuwa kijiko kimoja kidogo, na iliki nusu kijiko kidogo. Kwa hiyo hapa nitasaga mpaka ifure, mpaka mayai yangu yafure. Ngoja tusage, mimi natumia mashine jamani. Naona sasa ilivyovimba hapa, uko tayari kabisa. Na make sure unavimba hivi mpaka unakuwa mweupe. Hapa sasa iko tayari. Tunatoa sasa, ni muda wa kuweka unga wetu jamani. Unga ni kikombe kimoja tu, mimi napika kidogo mkate. Hapa nishaandaa frying yangu, nimetia mafuta, au unaweza ukapaka siagi, mimi siagi sina. Nitie mafuta kidogo na unga kwa juu. Unga ni vizuri, tutauchekesha kidogo. Unaona sasa hapa kwenye hii steps hapa inatakiwa utie unga kidogo kidogo ili mayai yasinywe yani. Kwa hiyo tutakuwa tunatia unga kidogo kidogo, huku tunachekecha kidogo, tunakoroga. Umeona namna hii, kidogo kidogo, mradi mayai yasinywe. Kwa ajili mkate hatutii baking powder jamani. Umeona, nachekesha tena kidogo. Koroga kidogo tena, tunachekesha, tunakoroga. Sijui mnaona vipenzi vyangu vizuri. Huu mkate hautui mafuta wala hautui baking powder, na unatakiwa uvimbe. Sijui mnaona, tunamalizia sasa mwisho. Mimi napendelea kutia na vichumvi kidogo kidogo sana, dakika 0. Mnaona vichumvi kidogo tu. Namalizia sasa kuchekecha. Haya. Sana na ukoroga vizuri sasa. Ngoja ni uchanganye vizuri. Unaona? Changanya na hichi vizuri. Unaona? Unaona sasa kishachanganyika vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamiminia hapa kwenye chombo chetu. Ngoja nimimine. Unaona? Nishaumimina. Kwa utafanya kidogo hivi kama kutoa hewa. Tutaweka kwenye oven langu sasa. Haya. Mimi nimeweka moto wa juu na chini dakika 40 juu na chini. Nyuzi joto ni 200 nimeweka mimi. Kwa hapo by dakika 40 mkate wangu utakuwa uko tayari. Haya jamani, vipenzi vyangu, tunaona mkate wetu uko tayari. Mkate wangu unajua hii flampeni ni kubwa sana, ndio maana mmeona hauja naniliu sana, umefanya kusambaa. Ngoja tutubwe na kijiti tuone.
Tayari sasa. Kwa ajili mkate ni mdogo ndio maana mnaona hivi. Kwa ajili ni kikombe kimoja tu, afu flampeni ni kubwa, sina flampeni ndogo, hii ndio kubwa ya mwisho. Lakini mkate uko vizuri, ngoja tusubiri upoe afu tukatekate. Haya jamani, vipenzi vyangu, mkate ndio huo hapa nimeutoa. Mmeona? Huku hivi ni nyuma. Makombeni umesambaa kwa ajili mimi flampeni langu kubwa, sina flampeni dogo. Ngoja tukatekate sasa. Mnaona vipenzi vyangu, mkate wangu uko tayari. Nafikiri mnauona uko vizuri kabisa, ni mlaini, mtamu jamani. Huu ni kama keki isipokuwa tu hautui mafuta, hautui baking powder na unakuwa mzuri, mlaini, mtamu sana jamani. Mnaona? Mmeona jamani ulivyo mlaini, mtamu mno huu mkate. Unaweza ukajaribu kufanya nyumbani. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.